Kuu kiukweli ngumu sana. Ligi kuu ni ngumu sana msimu huu. Lakini yote kwa yote bado kwangu mimi naiona kwamba Simba namuona ni favorite kwenye hizi mbio. Kwa sababu gani? Kwamba Simba timu yake ya mwaka jana, iliyokuwa mwaka jana ambayo ilishinda ubingwa, na haijabadilika sana.
Mwaka hujapinduka, msimu ulioisha.
Msimu ulioisha, kumradhi. Tushazoea kuita kwa miaka. Msimu ulioisha haijabadilika sana. Alafu na kitu alichokifanya Simba, unajua hata Sir Alex Ferguson alisema kwamba timu ikishaenda cycle ama mzunguko wa miaka takriban 4 ikishinda mataji, lazima unabidi ubadilishe, uweke mabadiliko ili mradi uongeze kasi ya ufanyaji kazi.
Kwanza kwa mfanya kuta tena.
Simba imeshinda mataji matatu mfululizo, ukijumlisha na lile FA walolishinda ni mataji 4 mfululizo. Achana na ile walolishinda mwaka huu. La mwanzo kabisa ni mataji 4 mfululizo. Sasa mataji 4 mfululizo unashinda kwa staili hii. Kuna wachezaji kikawaida kabisa kisha shinda mataji kama haya wanalegea. Sasa unafanyaje sasa? Chama wanamjua kabisa kwamba ni kiungo ambaye anaweza kuifungua safu ya upinzani, lakini haimaanishi kwamba Chama ndo bosi peke yako. Wanamleta Bwalya. Miquissone kacheza vizuri sana ingawaje kacheza nusu msimu. Tunamwona kina Kahata kacheza vizuri sana msimu huu, lakini bado wanamuongeza Bernard Morrison, wanamuongeza Mwigalu, kwamba inaonekana kabisa kwamba wao wanachohitaji ni kuwapushi wachezaji wao, kwamba kuona kwamba wewe hauko guaranteed hapa Simba kwamba utacheza milele, hapana. Pascal Wawa na Erasto Nyoni, Kenneth Juma wamecheza vizuri sana, lakini bado anaenda kutafutiwa Ame, analetwa hapa, tunamwona Onyango, kwamba inaonekana kabisa kwamba ni kuhakikisha wanaendelea kuwapush wachezaji waendelee kukitoa ile 100%. Kwa Yanga sasa wamesajili wachezaji wazuri, lakini kiukweli kabisa timu haiwezi kutengenezwa kwa haraka hivyo. Either waishi kwenye maisha mawili ambao lazima watu wakubali kwamba tucheze vibaya tupate matokeo. Yaani plani sasa iwe kwamba mashabiki wa Yanga wakubali kwamba tucheze vibaya tupate matokeo, ama tusubirie tucheze vizuri lakini matokeo huwezi kuyapata, kwa sababu kwa muda huu wachezaji 14, kocha mpya, huwezi kupata kitu sahihi kutoka kwa wachezaji kwa muda huu ambao walokuwepo.
Pale matokeo.
Maana kocha kaja wiki
Hiyo ni kwa mujibu wa philosophy za kitaalamu.
za kitaalamu kabisa. Kwa sababu kocha kaja msimu uliopita, kaja wiki iliyopita hapa. Wachezaji wamekuja 14. Anaambiwa kwamba kuna wachezaji kama 16 hivi wameondolewa. Tuseme wale wale hawatengeneze, maana timu ni kujuana, yani mfumo huwezi kutengeneza kama watu bado hawajajuana kwamba tunaiandaje timu sasa. Kama tunacheza kwa kupresi, lazima tufanye mazoezi yenye intensity kubwa, kwamba kasi kubwa, tutumie nguvu kubwa. Kwa wiki moja ili swala linawezekana likawezekana. Tukiangalia ni uongo. Kwamba kujua kwamba huyu akitoka nani anaenda kumkavia nafasi, tunachezaje kimfumo, tunakabaje, kwa sababu huu mpira the way tunavyoshambulia na the way tunavyokaba tunatengeneza kama mitego hivi kwamba hawa labda tutawakabia kushoto ili mradi wajae kulia, akijaa kulia tukipokonya mpira tu sisi tumejaa kushoto tunaweza kuwafunga. Huwezi kufanya vitu hivyo kwa wiki moja, lazima tukubali. Labda kitakachobidi kifanyike kwa Zlatko Krmpotić kwamba jamani, tuna quality kushinda Prison. Tutakachobidi kukifanya kwamba labda tuanze kutengeneza timu kuanzia nyuma kwa kina Mwamnyeto, labda tuanzie timu kutengeneza nyuma. Nyinyi quality ya mbele tutatumia at least cross, kwamba Niyonzima akipata anatupa kwa Kisinda, Kisinda Sapong wanaingia ndani tunafunga. Lakini kusema kabisa build up nzima kabisa itakuwa ni ngumu sana kwa wiki moja. Yaani hawawezi kucheza vizuri.